Bwana Simba Sports Club sasa hivi wanafanya usajili, japokuwa hatuoni wao kama official katika peji zao wakiposti, lakini tunaona jezi namba 6 ina trendi. Nasikia kuna mchezaji katoka Singida, tunasikia Mohamed Hussein kaondoka, tunasikia Maana Elie Mpanzu hivi. Dosa, ukitazama Simba kwa namna ambavyo habari zao za usajili zipo, una kipi cha kuizungumzia Simba hii ya usajili?
Signing ya Simba iliyokuwa official mpaka sasa ni Jonathan Sowah.
So kutoka Singida.
One of the best number 9. Achana na karakta yake kutokuwa na nidhamu. Lakini ukizungumzia striker kwenye nchi yetu, mimi nitakulazimisha wewe taja Sowah ni top 1. Taja Sowah ni top level.
Sowah
Jonathan.
Sio yule ambaye Yanga wamemsajili kutoka Singida.
Nazungumzia Sowah alotoka Singida kwenda Simba. One of the best number 9. Niwapongeze watani zangu. Wamepata mtu.
Kwa Simba pale imeenda kuchukua mchezaji bora kweli kweli.
No doubt. Mwana Yanga yoyote mwenye akili. Sababu sio kila familia watu waweza wakapewa akili sawa.
Kabisa.
Na ndio maana unakuta akili za Dosa Yanga, akili za Nasoro Yanga zinatofautiana.
Kwamba Nasoro akili yake ikoje?
Sitaki kudefine, lakini natumia tu neno akili zinafanyaje? Zinatofautiana. One of the best number 9 Tanzania hii ni Jonathan Sowah.
Kwa Simba imelamba dume pale Dosa.
No doubt. Kama katika usajili ambao unatakiwa kupewa heshima zaidi ni Jonathan Sowah. Kama wana Simba wakiwa ni watu wa shukrani, huu ndo wakati wa kumpigia magoti Murtaza Mangungu kumwomba msamaha.
Kumuomba msamaha. Baba mkwe. Baba mkwe wako apigiwe magoti kaka.
Lakini bado Simba inahusishwa na wachezaji kutokea Mamelodi Sundowns.
Bana hatari kaka. Hiyo Simba nakwambia, kuna watu mmesikia nakwambia sasa Simba ijayo moto wake ni wa Kimamelodi Mamelodi. Wanamzungumzia Fadlu Davids ambaye ni Msauzi na hao wengine.
Brother, tutashuhudia ligi yenye ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Tutashuhudia dabi yenye ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Lakini pia huenda pakenda kubadilika matokeo ya dabi mechi inayofuata.
Kutokana na ubora ambao Simba wanaonyesha katika usajili.
Kwa hao wachezaji wanaotajwa, tuwe wa kweli Bato na Bipo, huwezi ukashindana na Yanga iliyokuwa na kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Mudathir Yahya Bas, Dickson Job, Ibrahim Bacca na wengineo kwenda kucompete na Simba ile ya wachezaji wale.
Kina Ngome, kina Mpanzu, Shabalala.
Moja, tukubali, mimi ni muumini wa kuzungumza ukweli. Kwangu mimi last season Simba ilikuwa miongoni mwa timu bora. Moja ni kwa sababu ndio timu duniani iliyofanya signing nyingi alafu kufika finali kwenye mashindano makubwa. As a surprise ile. Sio kila timu inaweza ikafanya. Mdogo wako huwa anakuwa na shauku sana wakati ikiwa mimi naizungumzia Simba. Ha? Meno yote 32 yako nje.
Mdogo wangu atakuwa mnyama.
Namjua. Namjua. Namjua.
Ukisifia Yanga anaumia.
Na namjua. Namjua. Nani sumbui? Kwa hiyo wale wachezaji wa Mamelodi wanaozungumzwa kama kweli wanakuja Simba, kwanza sifa kubwa ni quality. Wanajua kucheza mpira. Whatever kwamba alikuwa anatolewa kwa mkopo or not. Lakini pia wameshamachua. Umri, uchezaji wa mpira una umri wake. Not hiyo. Una na umri wake ni average kuwa kuanzia miaka 23 mpaka miaka 28.
Umri wake.
Ndio mchezaji anatakiwa awe completed.
Kuanzia 29 kwenda mbele.
Tunazungumza uzeeni.
Sasa wachezaji ambao wanazungumzwa Simba wale wa Mamelodi wana age go 29, kaka, huoni kama Simba kama
Wao mwisho 28, 28, 27, 28.
Wewe wale watakusema wale wa Simba shughuli hamna.
Nimesema wameshamachua. Yaani wachezaji ambao wameshatoka kwenye testing ya training. Wameshakuwa completed player kwenda kushindana. Wametoka Mamelodi Sundowns. One of the best team in Africa. Ha? Tusubiri tuone.
Okay. Jana tumeona namba 6 ina trend. Watu wanakuambia yule ni Feitoto, Faisal Salum Feitoto. Kaka, namba 6 ya Simba ina trend sana. Na kwa nini Faisal Feitoto anahusishwa mno na Simba? Kuna nini kaka? Amtutolee kodi basi Dosa kidogo. Maana si unajua Mangungu na wewe mkaribu sasa hivi labda utakuwa umepata za ndani.
Tuliwahi kuzungumza Bato, hakuna kitu ambacho Yanga wanafanya afu ambacho Simba hawafanyi. To be honest kabisa. Yanga juzi walikuwa wana promote jezi namba 8.
Kabisa.
Lakini baada ya few minutes later na jezi namba 6.
Simba anakuja. Wameweka jezi namba 6 afu kapigwa kinyimbo fulani kutoka Zanzibar inapita pesa. Unajua tarabu za zamani zile.
Si unaona vizuri? Juzi tu mashabiki wa Yanga kuwa wanafanya promotion kuhusiana na Elia Mpanzu. Na juzi tena mashabiki wa Simba wanafanya promotion kuhusu Faisal Salum. Lakini nikwambie hakuna kitu chochote kinachoendelea kati ya Faisal na Yanga, kati ya Faisal na Simba Sports Clubs.
Kwa hiyo watu wasiingizwe kwenye huo mtego.
Na kitu ambacho wewe ukijui, Yanga ameshaondoka kwenye race za kumgombania Faisal Salum.
Kajitoa.
Simba anaendelea kupush, lakini it is not easy kumpata.
Kwa hiyo Yanga kashaona kabisa kwamba Faisal kwa Yanga sasa hivi hatoshi au wamemwacha sababu ya dau ambalo Azam wanalitaka.
Kiubinadamu Faisal hastahili kurudi Yanga.
Ubinadamu.
Ki binadamu Faisal amecheza pale Yanga. Sote tunafahamu mzozo wake wa kutaka kuondoka pale. Lakini baada ya kuondoka nini kilitokea? Sisi kama mashabiki ndio tulomdhihaki. Ndio tulimtukana. Tena wakati mwingine tukaenda mbele mbali, tukamgusa mpaka bi mkubwa. Kiubinadamu, sijui kwa tamaa ya pesa. Kiubinadamu Faisal hastahili kucheza timu ya Yanga.
Kwa hiyo Faisal sasa hivi labda pengine kwa mnyama. Sababu mashabiki wa Simba walimtetea sana kipindi kile Dosa.
Mimi nimezungumza kiubinadamu.
Na kiubinadamu Simba ndio pengine tena kupata amani ya moyo.
Kiubinadamu.
Kaka wewe kuna kodi unaijua.
Bato, tuendelee kula mtori.
Nyama utazikuta chini. Bwana ni bwana harusi mpya huyo Dosa. Kuna vingi nadhani tutavizungumza baada ya leo. Au sio kaka? Bwana, shukrani, hongera sana. Umewaka kaka. Umependeza.
Kilemba kama cha Sheikh Mansuri.
Kaka umependeza kaka.
Ha?
Umependeza.
Nikwambie hakuna jambo zuri kama ndoa. Mimi baada ya kuoa shemeji yako akaniambia kuanzia leo hutotoka nje bila kukagua.
Ukaguliwe bwana.
Karibu kwenye chama.
Shukrani.
Asante sana.
Asante.